Iwe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho la misa hii takatifu ambapo viongozi wa halmashauri ya walei jimbo wanaungana kumtolea Mungu shukrani kwa baraka alizotujalia katika mwaka uliokwisha. Lakini papo hapo anayeshukuru anayo fursa pia ya kuomba upya. Tuko katika mwaka mwingine, kwa hiyo tunamwomba Mungu baraka na ulinzi wake katika utendaji na utume ambao unatukabili kwa mwaka huu wa 2021. Tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Kosa mingi sana sana, ndio maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mungu Baba mpaji wa mema yote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Tunakuomba utufundishe tutambue fadhili za wema wako mkuu, tena tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo katika waraka kwa Waebrania. Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa ngali mkiwahudumia. Nasi twataka sana kila mmoja wenu adhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao mliowarithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahim ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumpa, alimpa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitaongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo, kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasiyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekayo mbele yetu, tulionayo kama nanga ya roho, yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya panzia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio: Bwana atalikumbuka agano lake milele. Bwana atalikumbuka agano Barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana na wapendezwao nayo. Amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Amewapa wamchao chakula. Atalikumbuka agano lake milele. Amewapelekea watu wake ukombozi. Ameamuru agano lake liwe la milele. Jina lake ni takatifu laogopwa. Sifa zake zakaa milele.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko.
Marko sura ya 2 aya ya 23 hadi 28. Ikawa Yesu alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke. Mafarisayo wakamwambia, tazama, mbona wanafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato? Akawaambia, hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa ana haja na kuona njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Bwana zamani za kuhani mkuu Abiathari, akaila mkate ile ya uonyesho ambao sio halali kuliwa ila makuhani, akawapa na wenziwe. Akawaambia, Sabato lilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Neno la Bwana.
Basi Mwana wa Adamu ni Bwana wa Sabato. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, sisi tumekusanyika hapa leo kuadhimisha imani yetu. Imani yetu katika Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na katika kumwamini Mungu hivyo, sisi tunatambulika kama wana wa Ibrahimu. Ibrahimu ni baba yetu wa imani na ni kielelezo chetu katika kuamini kwetu na kumfuata kwetu Kristo. Abrahamu alitafsiri imani yake katika maisha yake. Kwa maneno mengine, kile alichokiamini alikiishi. Aliishi imani, aliishi tumaini, aliishi mapendo ya watoto wa Mungu. Na hata sisi tunatazamiwa kuishi tukizingatia imani, matumaini na mapendo, fadhila tatu kuu za Kikristo. Abrahamu, baba wa imani, hakuwa na njia ya mteremko. Imani yake pia ilikabiliwa na changamoto.
Ila hata mbele ya changamoto hizo alisimama kidete. Aliendelea kumtumainia Mungu. Kati ya changamoto kubwa ambazo zilimkabili Ibrahimu, nitaje tu mbili. Ya kwanza ni ile ya kulazimisha kuhama kutoka katika nchi yake. Unajua, unapoishi mahali unapazoea na unapaita nyumbani, na pale ambapo ni nyumbani kwako, kwa Kiingereza tunaweza kusema is an extension of yourself. Ni kama vile ni sehemu yako wewe. Kwa hiyo kila unapohama kutoka pale ulipopazoea au ulipopapenda, kwa namna fulani unakufa kidogo, kwa namna fulani unatikisika. Lakini Ibrahimu alipoitwa na kuambiwa, ondoka wewe uende kule nitakako kuonyesha, ondoka wewe na watu wako, uzingatie njia nitakayokuonyesha. Hakubishana na Mungu na wala hakujaribu kumkumbusha Mungu kwamba yeye ni mzee. Aliondoka akashika njia kwenda kwenye nchi ya ahadi. Ndugu zangu, sisi pia tunaoishi leo tuko safarini. Kila siku Mungu anatuita, anatutaka twende pale anapotaka kutupeleka kwenye heri ya milele. Mungu ni mwaminifu na Abrahamu alimwamini Mungu. Changamoto ya pili aliyoikabili Abrahamu ni kule kutokuwa na mtoto. Lakini Mungu aliyemwita alimwahidia kwamba nitakufanya wewe uwe taifa kubwa, nitakuongeza. Na katika somo letu la kwanza leo tumesikia mrejesho wa ahadi ambayo Mungu alimpa Abrahamu. Alimwambia, kukubariki nitakubariki, nitakufanya wewe uwe baraka, hivyo kwamba wale watakao kubariki wabarikiwe na wale watakao kulaani walaaniwe. Ndugu zangu, sisi tumeshaonja huo wito wa kuwa wana wa baraka. Tumekuwa wana wa baraka katika Kristo ambaye tumebatizwa kwa jina lake, ambaye ametuweka huru kwa kutukomboa kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Ametufanya watoto wa Mungu. Na kwa sababu hiyo tunayo fahari ya kujitambua kama wateule wa Mungu, kama wana wa imani, kama wajumbe wa Mungu. Sisi kama Abrahamu tunaitwa tutoe ushuhuda wa imani, ushuhuda wa matumaini, ushuhuda wa mapendo. Kwa maneno mengine, tunaitwa tuitafsiri imani yetu katika maisha yetu ya kila siku. Mwaka jana Mungu alitujalia fursa ya kutafsiri imani yetu katika vitendo, na leo tunakutana hapa kumshukuru kwa yale ambayo aliwawezesha kutekeleza, sio kwa nguvu zenu, bali kwa uwezo na baraka yake. Lakini papo hapo, kama nilivyosema mwanzo wa adhimisho hili, Tunamuomba tena Mungu baraka. Baraka katika utume unaowakabili kwa mwaka wote wa 2021. Naamini kwamba mwaka huu pia utakuwa na fursa zake, utakuwa na faraja zake, lakini pia utakuwa na changamoto zake. Tusiziogope, tuzikabili kwa msaada na nguvu ya Mungu. Tuitende kazi ya Mungu. Katika somo la Injili tumemkuta Yesu katika safari yake ya uchungaji. Anafundisha, anaponya wagonjwa, anatoa pepo, anafufua wafu. Lakini papo hapo anawalea wafuasi wake pole pole kusudi wapokee utume anaoutekeleza yeye, wawe mihimili ya kanisa. Hilo linapofanyika, wapinzani wa Yesu hawakosekani. Na niseme hata ninyi katika utendaji wenu hamtakosa wapinzani, hamtakosa vipingamizi, ila msiogope, kwa kuwa Mungu ndiye tegemeo lenu, ndiye nguvu yenu na ndiye faraja yenu. Wapinzani wa Yesu waliona kwamba kulikuwa na mushkeli katika mwenendo wa wafuasi wake, kwa kuwa walikuwa wanavuna masuke ya ngano, kuyapukucha na kuyala, kwa kuwa walisikia njaa wakiwa safarini. Na Mafarisayo wanawalaumu kwa kufanya kitendo hicho siku ya Sabato. Kwa watu wa Mungu, Sabato ni siku ya Mungu, ni siku ya heshima na ni siku ya kujikusanya. Kwa hiyo mitume hawangetegemewa wafanye chochote ambacho kinawashughulisha au kinawafanya watoke kwenye mstari wa watu wanaomwamini Mungu. Na ndiyo maana wanalaumiwa na wale wanaodhaniwa kuwa magwiji wa imani. Mafarisayo walikuwa magwiji wa imani, lakini wana kitu walichopungukiwa. Walipungukiwa fadhila za kimungu, walipungukiwa fadhila ya imani thabiti, imani sahihi, walipungukiwa fadhila ya huruma na upendo, walipungukiwa fadhila ya tumaini la watoto wa Mungu. Yesu anasikiliza shutuma wanazotoa na anawasahihisha. Mwanadamu sio mtumwa wa Sabato. Sabato ipo ili kumfanya mtu amtumikie Mungu. Lakini pia anawakumbusha kwamba yeye Kristo, yeye Masiha ni Bwana wa Sabato. Kwa hiyo mitume wakizishika amri za Mungu, wakimfuata Kristo kwa uaminifu, wana uhuru wa watoto wa Mungu. Nanyi mnaosikiliza neno hili mmepewa uhuru wa watoto wa Mungu. Ishini uhuru huo kwa unyofu, ishini uhuru huo kwa furaha, na ishini uhuru huo kwa kuwajibika kitakatifu. Ndugu zangu, najua pia kwamba leo pamoja na kumshukuru Mungu, nataka kuomba baraka yake juu ya mpango mkakati mliouandaa. Namshukuru Mungu aliyewawezesha kufanya hivyo.
Na namuomba awape mwanga wa Roho wake Mtakatifu kusudi mwanga huo uwaongoze katika kutekeleza mpango mkakati huo wa utume wenu. Amani ya Kristo iwe nanyi. Ndugu zangu, tukiri sasa imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kwa maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu wapendwa, tumwelekezee Mungu mioyo na sauti zetu, tukimtolea shukrani na maombi.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya viongozi ndani ya kanisa, Baba Mtakatifu Francisco, maaskofu, mapadri, mashemasi na wote. Ee Mungu Mwenyezi, wajalie neema nyingi na baraka, waweze kuliongoza kanisa lako vyema. Ee Bwana.
Tunawaombea viongozi wetu wa serikali, Rais John Joseph Pombe Magufuli pamoja na waandamizi wake. Mungu Baba Mwenyezi awajalie mapaji ya Roho Mtakatifu katika kuongoza nchi. Ee Bwana.
Ee Baba Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa kututeua kuwa viongozi walei katika kanisa. Tunaomba Tujalie moyo wa kujitoa, moyo wa utii na unyenyekevu katika kufanya kazi yako hii uliyotukabidhi. Ee Baba.
Tunakushukuru Mungu kwa zawadi ya wakurugenzi wa idara mbalimbali ndani ya kanisa. Mungu Mwenyezi uwajalie afya njema ya mwili na ya roho, wakaweze kuongoza vyema makundi waliokabidhiwa. Ee Bwana.
Ee Bwana, tunaombea marehemu wote walioko toharani wasiokuwa na waombezi, kwa namna ya pekee viongozi walei waliokutumikia ndani ya kanisa, uwape pumziko la milele. Ee Bwana.
E Mungu makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya mema yote, usikilize kwa wema sala zetu kwa mastahili ya Kristo Bwana wetu.
Atuombee sote kwa hii ni tunda la mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu, jalie iwe kwetu kinywaji cha roho. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya kukushukuru kwa ajili ya mapaji uliyotupatia. Umetujalia hayo yote bila mastahili yetu. Kwa hiyo tunakusihi utuwezeshe kuyatumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili angamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema bila mwisho. Bwana Mungu, Bwana Mungu wa Bwana Mungu, Bwana Mungu wa Bwana Bwana kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe, akakushukuru tena na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Elele fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeo Ruwaichi na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila ione imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tupeane amani.
Ondoa mwana kondoo, mwana kondoo uondoaye turu. Changanya mwili na damu yako, e Bwana, utupatie uzima wa milele sisi tunaopokea. Mwana kondoo Bwana Yesu Kristo, usikubali mwili na damu yako viwe kwetu sababu ya hukumu na adhabu, bali kwa huruma yako tufanye kutulinda roho na mwili na kuzuia dhambi. Tujalie. Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana. Lakini sema neno tu, mwili na damu ya Kristo vitulinde tufikie uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu, umetujalia sadaka ya mwanao iwe chakula cha roho zetu, ituletee wokovu. Nasi tumekutolea sadaka hiyo kwa ajili ya kukushukuru. Tunaomba vipaji hivi vitutie nguvu na furaha, hata tuweze kukutumikia kwa uchaji zaidi, tuzidi kupata fadhili zako nyingine. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tunapoendelea kumshukuru Mungu siku ya leo, basi nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa halmashauri ya walei, basi aweze kusema neno la shukrani, na baadaye tutaweza kumletea Baba Askofu mpango mkakati wetu pamoja na historia ya walei Tanzania, basi na hasa kwa namna pekee Jimbo Kuu la Dar es Salaam, aweze kutubarikia mpango huo, lakini pia kuendelea kuizindua mpango mkakati huo na historia hiyo ya halmashauri ya walei. Mwenyekiti, karibu.
Mwasham Baba Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Padri Vitalis Kasembo, Mkurugenzi wa Utume wa Walei, Mheshimiwa Baba Paroko wa Parokia ya Mtakatifu Yosefu, waheshimiwa mapadre, Mheshimiwa Shemasi, waheshimiwa viongozi kamati tendaji halmashauri ya walei jimbo, waheshimiwa viongozi halmashauri ya walei parokia mbalimbali mliopo, waheshimiwa masista mliopo hapa ambao mmeshiriki pamoja na sisi, ndugu walei, tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku hii ya leo, ambapo tunamshukuru Mungu kwa mema mengi, neema na baraka ambazo alitujalia mwaka uliopita, mwaka 2020. Tunasema asante kwa yote ambayo alitujalia, na pia tunamuomba neema na baraka zake kwa mwaka huu mpya ambao tumekwisha kuanza wa 2021. Mheshimiwa Baba Askofu, tunapenda pia kukushukuru kwa kukubali kutuongozea ibada hii ya misa takatifu kwa ajili ya kumtolea Mungu shukrani, lakini pia kwa kukubali kutuzindulia mpango mkakati wetu pamoja na historia ya halmashauri ya walei kwa siku hii ya leo. Baba, tunasema asante. Lakini pia nipende kuwashukuru viongozi wenzangu kwa majitoleo ambayo mmejitoa katika kipindi kilichopita au mwaka ulioisha, kwa jinsi ambavyo tumeweza kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi wa hali ya juu. Na hivyo niwaombe kwamba tumuombe Mungu kwa mwaka huu ambao tumeuanza, basi tuweze kufanya vizuri zaidi. Lakini zaidi ya hayo, niseme tu kidogo kwamba leo hii Baba Askofu Mkuu atatuzindulia Mpango mkakati wetu wa miaka mitatu. Mpango huu umesheheni mambo makubwa matatu. Kwanza, unalenga kutuimarisha zaidi kiimani, lakini pili, unalenga sisi kama viongozi kuweza kutuwezesha kupata skills au kutuimarisha zaidi katika majukumu yetu ya kila siku, ili basi tuweze kufanya majukumu yetu kwa ufanisi zaidi. Lakini la tatu, mpango mkakati huu unalenga pia katika kuona jinsi gani tunaweza tukaimarisha uchumi wa mtu mmoja mmoja, familia moja moja, parokia na hatimaye jimbo letu kuu la Dar es Salaam katika hii miaka mitatu inayokuja. Kwa hiyo ninachowaomba waheshimiwa viongozi, baada ya uzinduzi basi kazi itabidi anze mara moja kuweza kuanza kutekeleza yale ambayo tumejipangia kwa miaka mitatu inayokuja. Na imani kwamba kama utayatekeleza kwa kumheshimu Mungu, lakini pia kwa bidii na maarifa, basi ndani ya miaka mitatu ijayo tutakuwa tumepata mafanikio makubwa katika maeneo hayo matatu ambayo ninayataja. Kwa hiyo niwatakie kila laheri katika majukumu hayo, lakini pia niwatakie kila laheri kwa mwaka huu mpya. Wengine tulikuwa hatujaonana mwaka 2021, na tuendelee kumwomba Mungu na kumshukuru ili basi aendelee kujalia afya njema tuweze kuendelea kujitoa sadaka na kuifanya kazi yake. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tukio linalofuata itakuwa ni la uzinduzi wa kitabu cha historia ya halmashauri ya walei miaka 50, lakini pia uzinduzi wa mpango mkakati wetu wa miaka mitatu kama halmashauri ya walei ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Baba Mkurugenzi, na kuomba umkaribishe Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya hili tukio.
Baba Askofu Mkuu, tunakukaribisha sana uweze kutuzindulia mpango mkakati wetu pamoja na historia ya walei.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya kuzindua mpango mkakati huu, naomba niwapongeze kwa kuuandaa. Ungane na mwenyekiti kumwalika kila mmoja wenu aumiliki, uumiliki kwa kuusoma na uumiliki kwa kuutekeleza.
Wapendwa ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Basi kama alivyosema Baba Askofu, mpango mkakati wetu tunapaswa kumiliki. Lakini tunapomiliki, nikumbushe mambo matatu. Tunapofanya kazi yetu kwa bidii, jambo la kwanza, tuwe na nia thabiti ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ya Mungu. Na jambo la pili, tuamue kufanya kazi ya Mungu. Na kwa kweli miaka hii mitatu tunataka kufanya kazi ya Mungu, na tusaidiane tuweze kufanya kazi ya Mungu. Kwa kuwa tumeamua, tunaamini Mungu atatuwezesha. Jambo la tatu, tupende kufanya kazi ya Mungu. Tunajua malipo Mungu atatulipa. Kwa hiyo nipende kualika wote katika mambo hayo matatu yatusaidie. Tukitimiza vizuri wajibu wetu vizuri, basi Mungu ataendelea kutubariki na pia tuendelea kustawisha kanisa letu, lakini pia na sisi wenyewe kuendelea kustawi kiroho. Kwa hiyo niendelee kusema asanteni sana na Mungu aendelee kuwabariki. Pamoja na hayo basi, kwa namna pekee Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru sana kwa utayari wako, lakini pia kwa kutujali sisi wana halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini zaidi kuwa pamoja nasi kwa maelekezo namna gani tunaweza kutumikia katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Baba Askofu Mkuu, tunasema asante sana kwa yote. Lakini pia kwa namna pekee tena tunamshukuru Baba Paroko na mapadi wote katika parokia hii ya Mtakatifu Yosefu, wamekuwa tayari kutupokea kwa nafasi hii. Lakini pia wanakwaya wetu, makatekista wetu na wote ambao tumehudumu wamekuwa tayari kuwa pamoja nasi kwa misa hii. Seme Baba Paroko asante, na mapadi wote na wote ambao tumeshiriki, Mungu awabariki sana. Mwisho ni mshukuru kila mmoja wetu ambaye ameshiriki misa hii na kuwezesha kufanikisha misa hii. Basi tuendelee kuombeana kwa Mungu ili kazi ya Mungu tunayoifanya ikapate kibali kwa Mungu na sisi sote tuweze kubarikiwa. Asanteni sana na Mungu awabariki kila mmoja wenu. Basi kwa nafasi basi namkaribisha mwenyekiti aseme neno. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi Baba Askofu Mkuu, pia viongozi wa halmashauri wanayo matoleo ambayo kwa sababu ya muda tuliona basi ni mizigo mikubwa kuileta hapa mbele, kidogo zoezi lingechukua muda mrefu, lakini yapo pale nyuma ambayo wameyatoa kama ishara ya shukurani kwako. Kwa hiyo tutaomba uyapokee na uyabariki Baba. Asante.
Basi ndugu zangu, mlipotoa matoleo hayo Mungu akarudishie zaidi na zaidi kabisa. Basi nichukue nafasi kukaribisha Baba Askofu Mkuu, kama una neno, alafu baada ya hapo uweze kutubariki tuweze kwenda salama. Asante.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Neno langu la kwanza ni shukrani kwa Mungu kwa adhimisho hili la shukrani tulilolifanya. Aidha, nawashukuru na kuwapongeza ninyi, kwani mnatambua nafasi ya Mungu. Endapo mngedhani kwamba ya mliofanikisha mwaka jana yalikuwa kwa nguvu zenu, hamngeshukuru. Lakini kwa kuwa mnafahamu nafasi ya Mungu, mmejipa muda na fursa ya kushukuru. Hongereni. Jambo la tatu ni himizo. Mmeshapewa himizo hilo Na mkurugenzi, naomba nilisisitize mimi. Ndugu zangu, mnaanza kazi kama ilivyoainishwa katika mpango mkakati. Kazi hiyo inadai kujituma, inadai kujitolea, inadai ukarimu, inadai kujitosa. Najua kwamba mnafahamu kwamba mlichokabidhiwa ni utume, sio ajira. Msione aibu kufanya kazi ya Mungu ambayo haina mapato, kwamba haina mapato, kwa sababu ukifanya kazi ya Mungu vizuri unasheheni baraka. Na waombeeni neema na baraka kwa kadiri mtakavyojitolea na kujitoa kwa ajili ya usitawi wa kanisa lake. Jumamosi ijayo, nikumbushe, ni siku ya hija kule Pugu. Tunaendelea kuwakumbuka mashahidi wetu wa Pugu. Naomba mfike kwa wingi. Pamoja na kuwakumbuka mashahidi wa Pugu, tutaadhimisha pia uzinduzi wa mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Natambua kwamba ni wazi tulishazindua tukio la Mtakatifu Yosefu kama linavyobebwa na UWAKA. Lakini baada ya kuzindua hilo, Baba Mtakatifu ametuzawadia mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Hongereni kwa zawadi hiyo. Tujipange basi vizuri katika kuishi mwaka huo kwa moyo wa sala, kwa moyo wa ibada na kwa moyo wa kujituma kama alivyofanya Mtakatifu Yosefu. Baada ya maneno hayo, nawaomba tusimame kwa baraka. Nitawapa baraka ya mwanzo wa mwaka kwa kuwa mnaanza mwaka wa halmashauri. Bwana awe nanyi. Mungu aliye chemchemi na asili ya baraka zote apende kuwapa neema, awamiminie wingi wa baraka zake, awahifadhi salama na awakinge na madhara yote kwa mwaka mzima.
Amina.
Awalinde katika ukamilifu wa imani, awajalie ustahimilivu katika matumaini na udumifu katika upendo, mkiwa na subira takatifu hadi mwisho. Azipange siku zenu na matendo yenu katika amani yake. Ayasikilize maombi yenu kila wakati na popote mlipo, na kuwafikisha kwa furaha katika uzima wa milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba, ya Mwana na ya Roho Mtakatifu iwashukie na ikae nanyi daima.
Nendeni